Mungu anakuhakikishia kwa maandiko yake. Mungu anakuhakikishia kwa maandiko yake katika Hesabu 32:23, lakini mkishindwa kufanya hili mtakuwa mnatenda dhambi dhidi ya Mwenyezi Mungu, nanyi kuweni na hakika, nanyi kuweni na hakika kuwa dhambi yenu itawapata. Mungu anakuambia kuwa na uhakika, dhambi yako itakupata, dhambi yako itakupata. Mungu anasema hivi, hawezi kimbia. Mungu anasema dhambi yako itakupata. Hesabu 32, Hesabu 32 mstari wake ni 23. Nanyi kuweni na hakika kuwa dhambi yenu itawapata. Mungu anasema dhambi unayoitenda itakupata. Hawezi kulala na mwanamke hamujaoana na ishie hivyo. Hawezi lala na mwanaume hujaoana naye ishie hivyo. Hawezi kwenda kwa waganga ishie hivyo. Hawezi kulewa ishie hivyo. Mungu anasema hiyo dhambi uliyoitenda itakupata. Wagalatia 6, Wagalatia 6 mstari wake ni wa 7. Msidanganyike, musidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Musidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Anachokipanda mwanadamu, anachokipanda mwanadamu ndicho atakacho kivuna. Mungu anasema msidanganyike. Mungu anasema msidanganyike. Hivyo ndio Mungu anasema unachopanda ndicho utakachokivuna. Wewe nani? Wewe amepanda wizi, amepanda wizi, amevuna tayari. Wewe pia, wewe pia, vile umeona huo mfano, Mungu amekuonyesha huo mfano, huo mfano umeona hapo, ni hivyo hivyo. Wewe pia kuna kitu unapanda, wewe pia utavuna. Kila kitu ambacho unapanda utavuna. Kila kitu ambacho unapanda utavuna. Mungu anasema dhambi yako itakufata, dhambi yako itakufata. Wenda kwa waganga, hiyo dhambi itakufata na utavuna. Waishi maisha machafu, wewe pia utavuna hayo maisha unaishi. Mungu anasema unachokipanda, unachokipanda ndicho utakachokivuna. Wagalatia 6:7, Wagalatia 6:7. Mungu anasema hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi. Anachopanda mwanadamu, anachokipanda mwanadamu ndicho atakachokivuna. Dhambi yako inakufata, dhambi yako itakupata. Huwezi ishi maisha machafu, imalizie vizuri. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya, umwamini Kristo, mwamini Yesu Kristo, utaepuka mikosi, utaepuka makofi, utaepuka adhabu za ulimwengu. Mwamini Yesu Kristo. Haya yote yanatokea Ni kwa sababu watu wengi wako nje ya Yesu Kristo. Mungu anasema dhambi yako itakufata, dhambi yako itakupata, na anachopanda mwanadamu ndicho atakachokivuna. Ukipanda wizi utavuna uharibifu. Chochote unapanda unavuna. Mungu hadhihakiwi. Unaweza kuwa una mhukumu huyo, unaweza kuwa una mhukumu huyo, na wewe pia njia zako haziko sawa. Angalia njia zako, rekebishika, rekebishika, ondoka kwa njia mbaya.